Familia 11 za kata ya Changombe B wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam zilizoathiriwa na mafuriko yaliyotokana na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam zimepata msaada wa vyakula na vifaa mbalimbali. Tupate taarifa zaidi.
Msaada huo umetolewa kwa wakazi hao kama njia ya kutoa mchango wao kwa walioathirika na mafuriko hayo, na kwamba ni vyema katika kipindi hiki kigumu kwao kuwasaidia vyakula na vifaa mbalimbali, ambapo akitoa msaada huo afisa mawasiliano na mahusiano wa SBL Abasi Abraham anasema
ni moja ya njia ambazo tumetumia kama Serengeti kuweza kuhakikisha kwamba tuko bega kwa bega na wananchi wetu, tunawasaidia. Kama ile eneo liko mbali na kiwanda, lakini bado imekuwa ni jukumu letu sisi kuweza kuungana nao kwa nguvu pamoja na serikali za mtaa kuhakikisha kwamba mtaro unakuwa safi muda wote, hata kipindi cha mvua, ili maji yanapokuwa mengi yaweze kuflow kwa urahisi zaidi na kupate tabu kuweza kuzuiwa na vitu mbalimbali, ili kukwamisha mafuriko kuweza kufika katika nyumba za watu.
Kwa upande wake diwani wa kata hiyo ya Changombe Benjamini Ndalichako ameshukuru kwa msaada huo, ambapo hatua ya kuwasaidia wakazi wa kata yake ni jambo linalohitaji kuungwa mkono na watu na mashirika mbalimbali.
Huu ni mwanzo kama alivyosema, na tutakuwa nao siku zote kwenye mambo mbalimbali. Labda nipende pia kutoa wito kwa makampuni mengine au wawekezaji ambao wako kwenye kata hii na Tanzania kwamba basi tujaribu kuwakumbuka ndugu zetu, majirani zetu au jamii kwa mambo mbalimbali.
Napenda kushukuru kwa msaada ambao mmetupatia, na ni shukrani za dhati kwa kila mmoja. Ni mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi tumeshangaa na tumefurahi.
Wananchi hao wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS iwanusuru na janga hilo kwa kutafuta njia nyingine ya kupitisha maji yanayotoka eneo la Sokota na eneo la bonde la polisi Changombe. Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.